Aje ni aje, karibu tena kwa mara nyingine tena mtazamaji wa GosachumaTV. Hii ndio sehemu pekee ambapo tunakutana na kufanya uchambuzi na kutoa maoni kwa kile ambacho kimeendelea katika medani zote za kimichezo na burudani ikiwemo muziki, lakini hapa tunasimama zaidi katika mchezo wa soka kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambazo zinakuwa na mashabiki wengi zaidi kuliko mchezo mwingine wowote duniani ukiachana na muziki. Na leo tunarejea tena nchini Tanzania kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, pale huwa tunaangalia timu kubwa mbili kama si tatu kwa wakati tofauti tofauti. Pale kuna Yanga, Simba pamoja na Azam FC. Lakini leo tunaenda kuitazama Simba Sports Club ambayo imevuka hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena, ikiwa ni takriban kwa mara ya sita, lakini katika misimu kama sita hivi ya nyuma, hii ni kama mara ya tano hivi ukiunganisha na ile ambayo walifuzu katika hatua kama hiyo, lakini ikiwa ni kombe la shirikisho. Na leo wameenda kucheza dhidi ya Power Dynamos ambayo ni moja kati ya timu kongwe pale nchini Malawi, lakini vile vile tutaenda kutazama yale yaliyojiri baada tu ya matokeo ya Simba kufuzu katika hatua nyingine, wakienda sare ya bao 1-1, na vile vile kumbuka, Simba wamevuka kwa faida ya goli la ugenini baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 kule Lilongwe, kama sikosei, kama kumbukumbu zangu hazinifanyii hiana. Lakini yote ya yote tunaanzaje kuchambua hili? Tutazame highlight za mchezo huo, alafu tutaenda kuchambua kikosi kilivyoanza, lakini vile vile tutaenda kuangalia na sabu ambayo imefanywa na Robertinho, lakini yote ya yote pia tutaenda kuangalia na matukio kadha wa kadha ambayo yapo ndani ya mchezo huo. Lakini la muhimu zaidi, hebu fanya jambo la mbolea kusubscribe, kucomment na kushare kwenye kila kile ambacho ndakipandisha. Utaweza kuungana na mimi moja kwa moja katika kuzungumza, na ukisubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, basi kile chochote ambacho nakifanya ama nakipandisha kwa wakati huo, basi unakuwa wa kwanza kupata hiyo notification. Let's get it on to Chamazi Stadium au Chamazi Complex, uwanja wa Azam ukitumiwa na Simba na Yanga katika mechi za kimataifa. Nikukumbushe tu Singida ameaga mashindano kama ilivyokuwa kwa Azam. Twende sasa.
Imetawala, imekuwa ni maisha ya Simba katika mashindano haya miaka 15, ambayo itakuwa ni stori kubwa zaidi. Hatua makundi wameshacheza. Zimbwe Junior yuko pale nahodha kikosi cha mnyama.
Kikosi cha mnyama ameanza Ayub Lakred, Shomari Kapombe, mkongwe Mohamed Hussein kama kawaida, Che Malone Fondoh, usajili mpya Kennedy Juma yupo toka muda mrefu na anacheza baada ya majeruhi ya Inonga kama ambavyo watu wengi wanajua, lakini Kennedy Juma yupo pale. Fabrice Ngoma yeye ameweza kucheza nafasi ambayo mara nyingi anacheza Kanuti Kibudenga, Kibu Denis, Didier Drogba, lakini Mzamiru Yasin, Selembe Punda, John Baleke, Saidi Ntibazoki Zababu, lakini na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hiki ndio kikosi kilichoanza. Wile Somba Onana yuko nje, Kramo sijui hata stori yake inaendaje endaje, lakini Firi vile vile stori yake nayo hatujui inaishiaje ishiaje, lakini yote yote hiki ndio kikosi ambacho kilianza leo cha Roberto Vieira wa Brazil anayefundisha klabu ya Simba.
Simba Jean Othos Baleke matata kwelikweli, kuitwa Yeriko akiwa yuko kule nyuma, kikosi cha Power Dynamos. Lakini leo ni siku nyingine nzuri kabisa, Oktoba 1 saa 10 alasiri ama saa 10 jioni, Azam Complex Chamazi. Afrika inatazama ligi ya mabingwa barani Afrika ama kitawala michezo mingi wanarusha.
Kama hii niliangalia mchezo kuna mistake mbili tatu zilitokea, wakawa wanarushiana maneno Lakred pamoja na Che Malone Fondoh. Hii inaonekana kama mawasiliano yanakuwa magumu sana kati ya backline pamoja na goalkeeper, lakini vile vile backline pamoja na safu ya kiungo. Mwisho wa siku wanakuta wanalaumiana sana.
Hapa ni katika maelekezo anayopeana kipa kwa mabeki wake, lakini sijui anaelewana vipi. Ni ukiangalia ishara za mikono tu ni kama kulikuwa kuna kuto kuelewana katika maelewano, lakini wameelewana.
Tena maneno Chefondo Malone ni Austin au Joshua. Austin Muwowo, mpira umekwenda nje. Fabrice Ngoma,
Dakika 8
Shomari Kapombe amechezewa foul. Shomari Kapombe na mwamuzi
ile kadi ya njano
anamuonesha kadi ya njano Francis Zulu. Francis Zulu anaonyeshwa kadi ya njano baada ya kucheza foul.
kapita naye moja kwa moja.
Kibu Dennis sasa alikesha Baleke, Baleke bado anapita, Baleke anashindwa kucheza mpira lakini
Baleke. Haya, twende.
mlinzi Kondwani Chiboni, nyota wa zamani wa Nkana Red
Huu mpira nadhani hili ndio goli. Nadhani hili ndio goli. Yeah, dakika 15 hili ndio goli. Sijui Simba walikuwa wanafanya nini. Ukiangalia hili goli walilofungwa, sijui Simba walikuwa wanafanya nini. Boyeli amechukua mpira katikati, hamna mtu. Huyu ni Kibu Dennis, huku ni nadhani ni Shabalala, lakini hapa katikati kunatakiwa kuwe kuna viungo wawili, aidha Muzamiru Yasin ama Fabrice Ngoma. Ngoma yuko kule, sielewi mpira umekuwaje, lakini pia angalia mchezaji anakokota mara ya kwanza, hakuna kiungo alifika wakati huyo.
Devils.
Ukiangalia huyu Kibudenga ye hakupaswa kuingia hapa. Kibudenga alikuwa anapaswa kumzuia huyu, na huyu Mohamed Hussein anapaswa kumzuia huyu katika hawa wawili, lakini Kibudenga kwa vile anaona hapa katikati hakuna hata mtu mmoja,
Andy Boyeli,
anaenda kuzuia yeye na anamfuata huku, kakokota mpira hata ndio unamuona Chama anatoka mbali huku, Fabrice Ngoma na Mzamiru wako sehemu moja, wanamkaba nani? Wanamkaba nani? Huyu alikuwa na uwezo wa kupitisha pembeni huku ipite hapo uchochoroni. Huyu kama alikuwa na uwezo huo wa kufanya hivyo, kwa sababu hapa tayari kuna gap. Huyu Shemalon Fundo kamwacha huyu, kwa hiyo hata offside hapatikani. Huyu alikuwa anaweza kuipitisha hapa, lakini akaenda akamwangalia kipa. Anayefanya pressing ni Kibudenga. Ili goli la uzembe wa watu wote. Watu wa Simba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wachezaji 8 wa Simba wote wanakaba kwa macho. Wachezaji 8 wa Simba wanakaba kwa macho. Do you see that?
Andy Boyeli anaachiwa upenyo. Andy Boyeli!
Kipa naye.
Simba alisimama tu kama mnazi, ilikuwa kama minazi imesimama tu. Boyeli anaachiwa upenyo.
Hivi huu mpira mbona mwepesi sana?
Andy Boyeli!
Yaani hapa kuanzia mabeki, viungo, kipa, yani wote ajisemea Mwalimu Nyerere, Mancha Nyange, wote chapa fimbo. Like, kipa mpira umekuwa rahisi. Kipa unaruhusu vipi mpira udunde katika mikono, chini ya mikono? Kipa, mabeki, sijui nani. Yaani na ukiangalia huyu ni John Baleke,
Simba alisimama tu kama mnazi, ilikuwa kama
huyu ni Shomari Kapombe.
Simba Andy Boyeli, Andy Boyeli anaachiwa upenyo.
Yaani kama wamekata tamaa hivi Simba na washafungwa,
Andy Boyeli!
wanaangaliana wenyewe baada ya kwenda kuchukua mpira. Yaani washakata tamaa, Simba wako hoi bin tabani.
Andy Boyeli anaachiwa upenyo. Andy Boyeli!
Hapo Boyeli kaamua kupiga tu, yani kaipiga sumu, yani kaipiga tu kwa sababu mtu kuna Kibu amekuja kuzonga.
Nyota wa zamani wa Nkana Red Devils Andy Boyeli, Andy Boyeli anaachiwa upenyo.
Kibu katoka huko karudi, anaweka sawa, anaweka tena, anapiga, wanamwangalia.
Andy Boyeli! Simba alisimama tu kama mnazi, Ilikuwa kama minazi imesimama tu, wanamtazama anafanya anachokitaka yeye.
Benja bwana, Simba alikuwa amesimama kama mnazi, na ule na maneno magumu ila walikuwa wamesimama kweli, kakokota ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne anapiga, watu mnamtazama tu kweli.
Andy Boyeli ni kama walisinzia tu Simba, wamelala, wako wapi? Ameachwa yeye. Tazama alikuwa anakwenda Simba kama minazi imesimama, hawakabi na ameachia golikipa.
Ya tatu, ya nne ndio ameenda kupiga
Angefanya nini Ayub Lakred?
Ayubu hajauona ule mpira,
Wanamtafutia lawama tu Ayub Lakred, yeye angefanya nini? Ule mpira ni mkali mno, maisha yake ni muhimu pale.
hamna mpira mkali ule, anauona Ayubu, amechelewa tu kwenda.
Mnataka afanye nini Ayub Lakred? Walimwacha Andy Boyeli anafanya anachokitaka, super striking. Samiru Yasin, dakika ya 10 tu ya mchezo, alikwenda kucheza kwa nguvu sana Mzamiru Yassin dhidi ya Austin Muwowo.
Hatari hiyo mama mama mama
Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura amechezwa fao, muoneshe kadi.
mama.
Mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Kontwani Chiboni.
Hizo Babu Saidi naye anao sana.
Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis amwekea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Jean Baleke. Baleke na mpira bado ndani ya penalty. Baleke cheza Mwanza. Willard Mwanza, TP Mazembe
Tatizo Baleke anakuwa na mambo mengi, kahangaika hangaika pale hivyo hivyo. Huyu jamaa alijifunga, alikuwa anajifunga tena.
kashindwa kwenda katika njia anayotaka mwanadada, anataka kudondosha moyo.
Yaani huyu jamaa kama alikuwa amepania kujifunga hivi. Angalia tena na hii hapa hajaukuta vizuri kujifunga.
Kashindwa kwenda katika njia anayotaka mwanadada, anataka Mwanza. Kibu Dennis amwekea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Jean Baleke.
Angalia yule jamaa alijifunga. Sio yeye, huyu mwingine.
Baleke na mpira bado ndani ya penalty. Baleke cheza Mwanza. Willard Mwanza, TP Mazembe
Au piga piga hivyo hivyo.
kashindwa kwenda katika njia anayotaka mwanadada, anataka kudondosha moyo. Saido Ntibazonkiza anamwekea nafasi nzuri sasa.
Asante.
Baleke kiasi alikuwa katika engo ngumu, amepiga ni nje lango, off target.
Nimekula mambo
Anakwenda kuondosha mpira ule kwa nguvu kweli kweli. Aaron Katebe yuko chini, Jean Baleke
katua kamlalia.
alikwenda kucheza. Aaron Katebe alikwenda mzima mzima, yeye na Baleke kenda kuangukia kwenye mguu.
Alivyotua kamlalia mguu ule. Kamlalia mguu ule. Pale ndo unasikia enga kila kitu.
Kibu anamwekea Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura.
Sawa.
Saido
Kwa hiyo Simba mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika walikuwa na shot on target moja ambayo ndo akaipiga ile Baleke ya papatu papatu vavangu vavangu, Mungu nisaidie riziki mafungu saba, nayo haikwenda. Babu Saido ila kama una afya mbovu.
On Tembo
Ukiangalia wachezaji wa Simba yani kama wamekuwa wazito sasa, sijui ni fitness coach ama yani kipindi cha kwanza wamecheza like kama hawataki kupress kwa nguvu, hawataki kukaba, wanasubiria mpinzani apoteze kwenye njia zake. I don't know what's going on. Kipindi cha kwanza Simba wamecheza very poor.
wa mwisho gusa mpira, dakika 45 zimekamilika. Uwanja wa Azam Complex Chamazi, bao moja. Yuko John Bocco ndani ya uwanja. Simba ameanza kabumbu. Mohamed Hussein,
Ajali. Ajali.
mambo ni mazuri kabisa. Joshua Mtale yeye na Zimbwe Junior anapiga kibao kile kumtafuta Andy Boyeli, nafasi nyingine tena ile, cheza goalkeeper Ayub Ponda anamwekea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anakia ni John Bocco, cutting ya John Raphael Bocco amepiga nje ya lango, ni off target kwa Simba.
Watu wamekaa kimya. Mama mama mama. Pale hapa alikuwa na mawazo ya kufunga, ya kupiga, I don't know what's going on.
Lenos Chama anakia Willy Essomba Onana,
Nje. Ya kipindi cha pili wamejaribu, lakini ingawa walikuwa wanapiga nje ila wamejaribu.
Willy Essomba Onana alisomba ile, lakini amepiga nje.
Ila mpira ilikuwa
Kibu mkandaji atawakanda Kibu Saido nje, aliwekewa nzuri na Kibu Dennis akacontrol boli akajisetia na kuachia kiki kali.
Yaani wote wakawa wanapiga upande mmoja nje.
Chama anaweka kwa John Raphael Bocco, Kapteni John Bocco weka mpira ndani kule,
Goli goli goli. Wenyewe anasema magoli ya papatu papatu ndo haya. Yaani hiyo haina asisti wala artisti wala ni nini, yani piga golini, yani kitakachotokea ndio hivyo hivyo, gombania goli. So jamaa alitaka kutuliza kwa mbwembwe, umempiga kwenye ugoko, maskini ya Mungu kama konkoni imo uwanjani. So ni goli ambalo huwezi kusema ni mipango sana, lakini ni goli ambalo limetokea baada tu kuonyesha kwamba wanashambulia, lakini haikuwa kwenye mipango ya ile ya Simba ambayo unasema kwamba yes, this is Simba.
Usije ukamuona Simba ameloa ukadhani huyu ni paka au ni nyani.
Leo anashangilia.
Simba ananyanyuka, Simba amenyanyuka,
Yaani jamaa alitaka aupoze kwa ndani ili auoshe mpira, kumbe ulikuwa unadunda umeenda juu kwenye goti. So ndio maana jamaa mwenzake anamwangalia hata kusema, kwa sababu unajifunga, yani jamaa anauona anatamani
anajiweka kambani. Kondwani Chiboli on goal, anajichinja presha kutoka kwa mpira wa John Raphael Bocco, golikipa akacheza.
kipa kaicheza. Okay,
Simba anaanza Willy Yesu ambao anaingiza ndani kule, inamkuta Mwamba Lusaka Chama.
ipige hivyo hivyo.
Goal kick. Matokeo yakibaki hivi Simba na kwenda, lakini kuna dakika nyingine anajaribu kuweka nani kule
Imepigwa kisigino. Mabeki hapa wote mpaka amekuja Ngoma hapa. Ngoma leo amecheza chini kweli kweli, yani Ngoma mpira huu unampita Ngoma, yani amekuwa yuko chini kweli kweli.
Matokeo yakibaki hivi Simba na kwenda, Chama.
Hebu angalieni Ngoma anavyokaba kwa macho.
Goal kick. Matokeo yakibaki
Angalia Ngoma mpira unavyopita anavyokaba kwa macho. Huu mpira Ngoma alikuwa na uwezo wa kuuzuia huu mpira na uzuia huu mpira.
hivi
Ngoma mpira kauacha umepita.
Simba na kwenda, lakini kuna dakika.
Anaenda anachukua anaweka kisigino, anaenda kuweka too late. Hapa ni kwa sababu jamaa kataka kupiga kwa mbwembwe nyingi ndio maana kapaisha. Hili goli.
Goal kick. Matokeo yakibaki hivi Simba na kwenda, lakini kuna dakika nyingine tena jaribu kuweka nani kule Alipiga international standard pass.
Hili goli umechukua mtu kaweka kisigino, hamna hata beki. Kipa lazima alalamike.
Pass inapigwa na wachezaji wachache. Bado mapambano ni makali. Anaudunda mpira, mwamuzi anakwenda kumuonyesha kadi ya njano, utovu wa nidhamu.
William Luke
Ameudunda mpira pale, alichokifanya hairuhusiwi, manake anapinga uamuzi wa referee. Cephas Mlongo anaingia na Ngwenya. Ayub Lakredi huko chini ameonyeshwa kadi ya njano, bila shaka mwamuzi asema amepoteza muda.
ibidi wapoteze muda.
Mlilo Jumanne Mlilo yuko hapa, kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Mohamed Hussein.
Yaani Simba ilifika wakati wakawa wanaanza kubutua.
Williard ameugusa mpira mahala ambapo wanastahili wao wanapoona mpira umempiga tobo. Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Simba wanarejea Champions League hatua makundi,
Simba wamerejea hatua ya makundi walipozoea, lakini kuna wachambuzi.
mahala ambapo wamezoea, imekuwa kawaida kwao.
Mi ni mtoa maoni, sijawahi kuwa mchambuzi wa hivyo, lakini unaiona Simba ambayo ina struggle sana. Moja, maneno ya mashabiki, kwanza maneno ya upande wa pili ambao wapinzani wao wakubwa Yanga wenyewe, hata wakishinda goli moja wanajisifu, wanajinasibu sana, kwa sababu wachezaji wao wana uwezo wa kumiliki mpira, alafu wana uhakika wa matokeo muda wote wametangulia takribani mechi kama 6-7 wako wana clean sheet. Simba wako vizuri kiasi chake, lakini wanaruhusu magoli, lakini hawaruhusu kufungwa. Ukiangalia hata kuanza mechi za ligi alivyoanza na Mtibwa, kafungwa goli 2, karuhusu, lakini kashinda goli 4. So kwa mwenendo unavyoenda, pamoja na yote wanaosema, lakini Robertinho ambaye wanasema sio kocha mpaka sasa ni unbeaten kwa muda mrefu sana, hajafungwa na Simba, hajafungwa na Yanga, hajafungwa na Yanga, hajafungwa na nani, hajafungwa na timu yoyote hivi karibuni. So Ana haki ya kujisifu, so ana haki ya kuonekana anafanya vizuri na kujitamba, lakini style ambayo imeenda Simba ni misimu yote ambayo Simba wamefuzu kwenda hatua ya makundi hawajawahi kufuzu kwa aggregate goal ya kusema kwamba hawajashinda nyumbani, hawajashinda ugenini, na wameenda kwa aggregate goal. Hata kama wamefungwa walikotoka, wakija nyumbani wanashinda. Hata kwenye kutolewa kwao ni na Yudi Songo pekee ndio aliweza kutoka bila kule bila bila, huku wakatoka 1-1 ikawa imeisha. Lakini wengine wote aidha afungwe yeye kama na Joneng alivyofungwa yeye, lakini mechi zingine anashinda kwa magoli, anashinda nyumbani hata kama alikuwa amefungwa ugenini. So hii vavangu John Bocco leo ndo anatoka, inakuwa sabu ya Baleke. Huko tunakokwenda inawezekana tukashinda bila furaha, tumeingia makundi bila furaha, robo fainali bila furaha, nusu fainali bila furaha, fainali bila furaha. Robertinho akachukua ndoo klabu bingwa. Al Hilal hapa tunaenda Al Hilal hapa inaweza ikawa 1-1 bila furaha, tukaenda kucheza na Al Ahly Misri 2-2, Al Hilal akatoka kwa magoli bila furaha, Simba nusu fainali. Hey, comment, share. Unaiona Simba ikifika hatua ya nusu fainali kwa jinsi ilivyovuka hatua ya makundi? Tujadili kwa pamoja katika chini ukiwa umesubscribe. Umesubscribe? Subscribe. Yeah. I'm out. I am a president.